Natafakari sana jambo la mabadiliko ya tabia nchi. Natafakari kwa sababu mwaka jana hali iliyokuwepo Nanja haikuwa ya kawaida. Nanja tulikuwa tujawahi kupata ukame wa namna ile, na siku hiyo bahati mbaya ilitumwa kwenye mitandao ya jamii wakina mama wakichota maji ya tope, wakinywa maji ya tope. Ilikuwa ni picha mbaya sana, lakini ndio ulikuwa uhalisia. Ilifika kwenye hali mbaya sana kweli. Nikamtafuta waziri wa Yesu wakati ule, na alikuwa nje ya nchi, lakini nikatumia na ile ile clip kumwambia kweli hali ya Nanja ni mbaya. Wakati ule serikali ikaja ikatuletea maji ya dharura kwa shilingi milioni 100. Yaliletwa yale maji, wakaambiwa kina mama wachote kwa ajili ya kutumia ndani ya nyumba tu ili waweze kupikia. Sasa unajua kwa jamii yetu mtu akileta maji ndani ya nyumba anaangalia mfuko pale nje umekaa chini, hauwezi kusimama, inaumiza sana. Yakatokea Nanja hayo mwaka uliopita. Hatuwezi kutegemea kupata maji ya dharura kila siku. Hoja ni kwamba mabadiliko ya tabia nchi, mabadiliko ya tabia nchi ni tatizo la global warming. Nadhani wengi wanafunzi mnafahamu ni jinsi ambavyo tumeharibu mazingira na jinsi ambavyo ozone layer inaharibika kila siku. Sasa serikali imeanzisha kampeni ya kupanda miti. Kwanza naomba tuipongeze serikali kwa kampeni ya kupanda miti, muhimu sana. Na ukimwona mtu anakata mti popote, awe ni wako wa kwanza, mshughulikie kweli kweli. Hii hali ni mbaya, ni hali mbaya kabisa, haya ni majanga makubwa. Sasa lakini nikawa nasoma kwamba tunafanyaje? Tunapanda miti ndio, lakini kwenye kusoma ambao lazima tukubali ukweli, wanaoharibu mazingira hayo makubwa ni hayo mataifa mengine. Afrika nzima ikijumuishwa ina contribute only 4%, 4% ya uharibifu wa global warming au ozone layer unatoka bara la Afrika. Kwa 96% ndio mabara mengine yana contribute. Lakini maafa yakitokea, sisi tunakufa kwa maelfu, tunakufa kwa maelfu. Sasa basi, watu wa UN na watu wa World Bank wameanzisha semina nyingi wakisema lazima wa Afrika kuwe na climate adaptation and resilience. Kwa hiyo climate adaptation and resilience ni make kuadapt. Kwa hiyo kuadapt na kuresilient, kustahimili, jinsi ya kustahimili, kwa sababu sisi sio rahisi sana kuzuia hayo mabadiliko ya tabia nchi, lakini tujifunze namna ambavyo tutaweza kustahimili haya mabadiliko, kwa sababu sasa hivi hatuwezi kujua mvua inakuja lini, lakini jinsi ambavyo inabadilika. Nilikuwa naongea na mzee Kunea asubuhi ofisini, jinsi mabadiliko yanapotokea, basi tuyapime yanabadilikaje, labda tunaweza kujiandaa na mwaka ujao unaokuja, kwa sababu kwa kweli hali hii, nasisitiza, hali hii ni mbaya sana, haswa sisi wa jamii ya kifugaji. Sisi tunajiandaaje na mazingira kama haya? Sababu yakitokea tutailaumu serikali, lakini kwa kweli hata serikali haitakuwa na nguvu hizo, sababu haina bajeti hiyo, bado hili ni taifa maskini sana. Kwa nawaombeni sana, naombeni viongozi wote mlioko hapa, naombeni wanafunzi mnaotoka hapa, naombeni wazazi, naombeni wanafunzi mnaobaki, naombeni walimu. Jamani, hili janga la mambo ya tabia nchi, mabadiliko ya tabia nchi, tulijadili kwa kina, kwa sababu kwa kweli sio dhambi yetu wa Afrika, lakini waathirika ni wasisi kabisa wa Afrika, hasa hasa jamii ya kifugaji.